Anasema Imamu Dhahabi, qultu, alikuwa anukuu maneno ya jamaa Al-Hallaj, akamwagia misumari ya kuchoma kabisa, kisha akafanya endelea tema macheche, akafanya sema fa idha baria sufiyu minha fahuwa mal'unun zindiq, ukimkuta msufi ana tauhid amelaaniwa huyo, anakuwaga amechomeka kwenye Uislamu. Wa huwa sufiyun zay, wa huwa sufiyu zay wa dhahir, kuna masufi ambao ni wa uinje. Akaendelea akisema kama wa fil batin fahuwa min sufiya alfalasifa a'dai rusul, kuna masufi, kuna kundi la masufi wa falsafa maadui wa mitume. Anaendelea sema kama kana jamaa fi ayami nabii sallallahu alaihi wasallam muntasibuna ila suhbatihi wa ila millati. Kuna watu wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa sasa ni Waislamu, wa hum fil batin min maradati almunafiqin, uhakika wa mambo wanafiq qad la ya'rifuhum nabiyullah wala ya'lam bihim. Kuna watu walikuwa wanadai ni Waislamu, mtume alikuwa wajui, wanaingia msikitini pamoja naye, mtume anajua ni wanafiki, anajua ni Waislamu wafuasi wake. Qala Allahu ta'ala, Allah atukhabarisha kuhusu habari kwenye Qur'an, anasema wa min ahli almadinati maradu ala nifaq, e mtume, hapo Madina kuna watu wamebobea kwenye unafiki, la ta'lamuhum, wao wajui, nahnu na'lamuhum. Allah sasa ndio tunawajua. Umeona sasa kazi ya kumjua huyu mtu uovu wake, hiyo ni kazi ya Mungu. Ndio nimeanzisha darasa langu la leo, sanuadhibuhum marratain, Allah sasa tutawaadhibu mara pili. Fa idha jaza ala sayyidi albashar alla ya'lama biba'd almunafiqin wa hum ma'ahum fi almadina sanawat fabilaula an yakhfa halu jama'atin min almunafiqin alfarighina an dini alislam ba'dahu alayhi salam ala alulama min ummatihi. Ikiwa kama Mtume sallam kuna hali ya baadhi ya wanafiki hakuijua wakati wake, vipi baada ya hapo baadhi ya Waislamu au baadhi ya maimamu mashehe wakubwa wasifichamwe na hali za baadhi ya watu? Ndio maana unaona mashehe wanajikalia zao kimya, hawajishughulishi na kusema fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, fulani kafiri, fulani murtad, hawajishughulishi na hayo mambo. Kwani anaijua kama huenda anaweza nikakosea kuhusu huyo mtu. Fama yanbaghi laka ya faqih an tubadir ila takfiri almuslim illa biburhanin qat'i. We mtu mwenye kuelewa faqih, usikurupuki kwenda kumkufurisha muislam bila ushahidi ambao uko wazi wazi kabisa, hauna shaka. Kama la yasughu laka an ta'taqida al-irfan walwilaya fi man qad tabarhana zaghaluhu wanhataka batinuhu wa zandaqatuhu. Vile vile usiendi kumsifu mtu na kumpa maua mtu ambaye amejulikana uovu wake na kuchomoka katika dini na ukafiri wake. Fala hadha wala hadha, kuwa kati kwa kati. Usikurupuki kumkufurisha mtu bila kujua, usikurupuki kumvisha mtu ucha Mungu na Uislamu na wewe ushajua kama vitendo vyake viko wazi vibaya. Bali al-adlu anna man ra'ahu almuslimuna salihan muhsinan fahuwa kadhalik. Sikiliza hii njia, chukua wewe mtu ambaye Waislamu wanakusudia kina nani? Ulama jumhur wengi wakimsifu mtu basi wewe ni anastahili kusifiwa, liannahum shuhadau llahi fi ardihi, kwa sababu wao ndio wanamshuhudia mtu, wao ndio mashahidi wa Allah ardhini, kama vile hadithi ilivyokuja. Achana zile habari za baadhi ya watu wanamsema vibaya, vitendo vyake vibaya, anasema wache waseme, hata mitume wamewasemaga. Mitume wamewasemaga. Wewe wanakusema watu wengi wanakusema tena, watu wanajitahidi wacha Mungu wanakusema vibaya, wewe unataka kujitoa kwenye ubaya, jikosoe bana. Kuna watu wanavuruga mambo eti wacheni waseme, lakini mimi najijua niko vizuri. Unajijua uko vizuri, suluhisha habari zako wewe. Tabia yako tabia mbovu sana, ndio maana watu wanakusema na ule jamaa ni hatari, usijongee. Mtu anakalia eti hata mitume wamewasema. Sio hivyo. Anaendelea sema idhil ummatu la tajtami ala dalala, Waislamu wengi wazuri wazuri wacha Mungu wakimshuhudia mtu ubovu na uovu ni kweli shekh. Wa anna man raahu almuslimuna fajiran au munafiqan au mubtilan fahuwa kadhalik. Waislamu wacha Mungu wakimshuhudia mtu uovu na unafiki na kwamba huyu mtu kwenye batil, kubali shekh. Washehe wanakusanyika wanakwambia, bwana, huyu jamaa si shehe, huyu jamaa anadanganya watu, anasema uongo, hajui Kiarabu, hajui kusoma Qur'ani, anasema kama hakuna adhabu za kaburini, anasema kama mwanamke akiwa kwenye siku zake anaruhusiwa sijui kuswaumu, anasema kama Masihi Dajjal ni uongo, anasema kama Yesu Isa amekufaga na kudanganyeni. Uso shehe. Kakundi ka watu wanasema huyu ndo wa kwetu. Weje, tazama ushuhuda wa Waislamu wanaojitahidi katika uchamungu, chukua hata kama wewe hujui, wewe chukua wenye walisema hao. Wa anna man kana ta'ifatun min al-umma tudalliluhu wa ta'ifatun min al-umma tuthni alayhi wa tubajilu. Ndio zile kundi tatu sasa, sichukue vizuri. Kundi la kwanza, kundi ambalo Waislamu wametofautiana. Kuna watu wacha Mungu kweli wanajitahidi, wanasema huyu ni mpotovu, lakini kuna kundi tena la Waislamu tena wacha Mungu wanajitahidi, wanasema huyu sio mpotovu. Wa ta'ifatun thalithatun taqifu fihi wa tatawarra min al-hatt alayhi fahuwa mimman yanbaghi an yu'rada anhu. Kuna kundi la tatu lenye limekaa tu kimya, chukua ili kundi la tatu. Allahu akbar, hakadha kuntu aqul, ndivyo jinsi nilikuwa nasema maneno huko nyuma nyuma, wakati unakutana kundi la watu linamtukana mtu fulani, kundi lingine linamtukana mtu fulani, ulama wamekaa zao tu kimya. Nikawaambia watu kaeni kimya, kama kisi ulama wamekaa kimya hawanielewi. Wa an yufawidha amruhu ila Allah, huyu mtu achana habari zake kwa Allah, usimsemi. Wa an yustaghfara lahu fil jumla, muombe msamaha, lianna islamahu asliyun biyaqin. Muislamu ambaye tunamjua ni Muislamu tumwache, wa dhalaluhu mashkukun fi, ama kupotea kwake tunashakia. Fa bihadha tastarihu wa yasfu qalbuka min alghilli lilmuminin, katika hizi njia utatulia kabisa na roho yako itakuwa ni safi kwa kuwekea mafundo kwenye roho waumini. Kundi ni tatu. Kundi la kwanza, kundi ambalo Waislamu wengi wacha Mungu wanamsifu, msifu na wewe. Kundi la pili, Waislamu wengi wacha Mungu wanamtia dosari, na wewe mtie dosari. Kundi la tatu, wamegawanyika. Kuna wacha Mungu wanamtia dosari, wacha Mungu wengine wanamsifu, kuwa kati kwa kati kwa wale wenye wamekaa zao tu kimya, hawamsifu wala hawamtii dosari. Hapo umetulia, na ndio njia ya ulama.